Jina langu naitwa Ramadhani Mohamed Hassan, ni msaikolojia na mtaalamu wa afya akili. Tukizungumza afya akili kwa wanaume ni ina uwanja mpana. Tunaangalia kwamba ule utimamu wa kiakili, wa kihisia pamoja na kifikra kwa wanaume. Kuna umuhimu mkubwa sana kwa wanaume kutunza ama kuimarisha afya za akili, kwa sababu tunaweza kusema kwamba afya akili inaweza kutusaidia kuweza kukamilisha majukumu yetu kwa wakati na kwa ufanisi. Vile vile tukiimarisha afya ya akili tunaweza tukaepukana na migogoro mbalimbali na kuweza kupata mbinu tofauti tofauti za kuweza kutatua changamoto ambazo zinatukabili. Lakini vile vile tukiimarisha afya ya akili kwa wanaume tunaweza tukaimarisha kinga za mwili. Wanaume akawa na nguvu vizuri, akawa na pamoja na afya nzuri na kuweza kuepukana na magonjwa mbalimbali ya kibiolojia, kwa mfano matatizo ya sindikizo la damu, matatizo ya pressure, sindikizo la damu hilo, lakini vile vile matatizo ya moyo, matatizo hata ya nguvu za kiume. Kwa hiyo mambo yote hayo, afya akili ikiimarika, tunaweza tukaboresha ufanisi katika maeneo ya kazi, tunaweza kuwa na mashirikiano mazuri, lakini vile vile tunaweza tukapata mambo mengi yenye tija, hata zile kazi ambazo tunafanya zikatuletea tija, lakini vile vile tukawa na maisha yenye furaha na amani kwetu sisi pamoja na kwa watu ambao wametuzunguka. Lakini kuna mbinu mbalimbali ambazo kama wanaume tunaweza tukazitumia kuweza kuimarisha afya ya akili. Cha kwanza, mbinu ya kwanza ni kuweza kuzungumza changamoto zozote ambazo tunazipitia, tuvunje hali ya ukimya. Unaweza ukapata changamoto kazini, katika mahusiano. Kwa hiyo kama wanaume kushiriki katika mijadala mbalimbali ya wanaume, vile vile kuna majukwaa mbalimbali, kuna vikao mbalimbali ambavyo yanazungumza afya akili kwa wanaume. Kwa hiyo kushiriki kwa mwanamume inakuwa ni muhimu, na majukwaa hayo kwa kupitia hivi, kupitia mitandao ya kijamii, lakini vile vile kwa kuweza kushiriki moja kwa moja. Lakini mbinu nyingine ni kuweza kujipa muda kama sisi wanaume, muda wa kutafakari. Tunajua tuna majukumu mengi, tunapitia changamoto nyingi, lakini tukipata muda ambao tutatenga muda maalum wa kuweza kujitathmini afya zetu za mwili, afya za akili, itakuwa ni jambo zuri. Lakini kupata muda mzuri wa kupumzika takriban masaa 6 mpaka masaa 8, kuacha kutumia vilevi pamoja na dawa zozote za dawa za kulevya, hiyo inaweza kuimarisha afya ya akili. Lakini vile vile kupunguza kiwango cha kutumia kahawa inakuwa ni katika jambo zuri, kufanya mazoezi, lakini chingine vile vile kujiimarisha, kuwa karibu na imani hizi za kiroho, imani za kidini, hilo ni jambo zuri pia. Lakini vile vile kutafuta msaada wa kisaikolojia. Kwa yule ambaye atapata changamoto zozote, anaweza kumuona mtaalamu wa saikolojia na afya ya akili ili aweze kuweza kupatiwa suluhisho juu ya matatizo yake.